Bwana dada, unatakiwa uangalie kwanza kama mtu ana, unatakiwa muelewe kwa sababu ups and down zipo na sisi tuko karibu, changamoto za hapa na pale tunazuia. Kwa hiyo changamoto zimeumbiwa binadamu. Kuna muda tusilazimishi tu tumelogwa, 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 lazima tupitie hivi vitu. Sasa tusipopitia vitu hivi nani apitie? Unataka apitie nyani? Lazima tupitie sisi. Kwa hiyo changamoto zipo dada.
Lakini hizi zangu kaka zimezidi. Halafu naona kama nakuchosha.
Wewe kitu ambacho unatakiwa upunguze sio kuzungumza na mimi changamoto yako. Kitu ambacho unatakiwa upunguze ni mikopo. Punguza mikopo isiyokuwa na faida, punguza shughuli zisizokuwa na faida. Kuna matumizi. Unajua wewe dada, unaishi kwa kuwaonyesha watu maisha. Unataka kuwaonyesha watu navaa hivi, unataka kuonyesha watu na miliki hiki. Maisha huko tushatoka, hayo maisha ya zamani. Sasa hivi ishi vile unavyoweza na hakuna mtu anayekufuatilia.
Lakini kaka, si unajua ule mkopo ndio ule ulionisaidia mimi kupata ile nyumba.
Hapana, hapana. Yule mumeo amepambana ndo kuhakikisha pale. We niambie, kwenye ile nyumba we mkopo wako umesaidia nini pale zaidi ya zile bati? Ah, zile bati. Na sio kwamba jamaa alishindwa, ila jamaa alikuwa anapambana kuhakikisha anapata kiasi ili achukue zile bati.
Hapana.
Wewe haraka tu kwa sababu ulitaka uhamie ndio umeenda kukopa kanunue bati. Alafu sasa mnachofeli wanawake, mimi nakwambia kitu kimoja dadangu, mnachofeli wanawake ni hivi, mnaenda kukopa hela mkiwa hakuna biashara ya kuiongezea ili muipate ile hela murudishe. Unakopa hela unaenda kufanyia jambo ambalo haitarudi ile hela. Hapo ndo mnapokosea.
Lakini yule kuna muda anaishiwa na yeye
Swala la kuishiwa, yule mwanaume anapoishiwa, ngoja nikwambie, kama ikitokea siku moja anakupa kichwa chake wewe na we kichwa chako ndo kikae kwake, wewe mwenyewe utaona jinsi ulivyokuwa lazy.
Lakini kaka, bila mikopo mimi nakwambia nitakuja kukuomba wewe hela hivi kila nampa hela yule.
Wewe umemsaidia nini kwenye mikopo yako? Kama ipi labda shilingi ngapi ngapi?
Nimeshampa karibu mara mbili mara tatu. Si laki laki.
Umempa mara ngapi?
Nimempa mara mbili karibu mara tatu sijui.
Aya, 300,000. Wewe una muda naye gani wewe toka mwanzo kuishi hapa?
Ni muda mrefu, miaka 8 sasa.
Wewe unahisi sasa katika miaka 8 yote ile 300,000 ndio inamsaidia?
Kaka.
Mimi nimekuuliza swali, miaka yote mlioishi 300,000 ndio inamsaidia? Hivi wewe kwa mwezi unakula 300,000? Bili ya maji, umeme, wewe mavazi yako, wewe vitu vyako.
Lakini kaka, tukiacha yote.
Nimekwambia hivi, mimi nakwambia wewe dada yangu, sisi tuko wawili, lazima tuzungumze ukweli. Ukiachana na mikopo isiyokuwa na lazima, ukiachana kuwaonyesha watu ufahari wa maisha yako, utaishi vizuri.
Lakini siwezi kwenda kwenye shughuli bila kutunza. Yaani ukienda kwenye mashughuli wewe.
Hapo ndio unapoharibu, hapo ndipo unapofeli. Kwa nini unalazimisha kuishi maisha ambayo hayawezekani? Kwa nini unalazimisha kuishi maisha hayo? Yaani kwa nini unalazimisha kuishi maisha hayo?
Yaani kaka, na ili uonekane umefanya kitu cha maana kwenye shughuli ya mtu, bila kupeleka kabati, bila kupeleka sijui vitanda, sijui nini, huwezi kuonekana wewe mwanamke.
Sasa mimi labda nikwambie kitu kimoja dada yangu. Wewe dada yangu utabakia kuwa dada yangu, na changamoto yoyote ikitokea, wewe njoo uishi kwangu, kwa sababu chumba pale kipo, utaishi. Mimi sitakusaidia kwa chochote. Chakula kitakuwepo, mavazi yatakuwepo, ukiumwa nitakutibia, ila kutoa hela yangu tena mimi haiwezekani. Labda mumeo aje azungumze na mimi, nitampa hiyo hela.
Sasa narudije tena kukaa nyumbani na nina mume lakini kaka.
Mimi ndo nimesema. Mimi nimesema wewe sasa uligundua hilo kwa sababu wewe unafanya vitu kama mpumbavu.
Lakini ya sasa hivi mikopo.
Wewe unafanya vitu kama mpumbavu kwa sababu huwezi ukaenda ukatunza kabati, huwezi ukaenda ukatunza TV ndani una, alafu pale unamwaibisha mwanaume wako. Sasa kama unataka hivyo vitu, mwambie mumeo aje aniazime mimi hiyo hela ili mimi nidaiane na shemeji yangu, sio wewe tena. Kama wewe maisha ya ndoa yamekushinda, rudi nyumbani, chumba kipo. Shida iko wapi?
Yaani kaka, safari hii nilipofikia ni pabaya. Ukisema
Hapo pabaya sasa ndo paendelee kuwa pabaya, kwa sababu tukisema tupaache hapo ndo panaharibikiwa.
napelekwa mahakamani mimi mkopo.
Nenda, nenda dada, ukifungwa mimi nitakuletea mkate. Mimi nitakuja jela, nitakuletea mkate, nitakuletea dawa mswaki, nitakuletea mswaki. Nitakuwa nakuja kukuona kila Jumapili. Safi.
Kaka, kumbuka natakiwa nilipe ule mkopo kabla hata siku 3.
Sasa mkopo lipa, kama una hela lipa, lakini kusema mimi nitakulipia siwezi. Dada unaenda jela, tipui kweli unaenda jela. Hii ni sikuongope. Kama atashindwa kusimama mwanaume wako, mimi siwezi kabisa. Hii unaenda jela.
Lakini kaka, kumbuka kwamba mimi ndo dada yako kipenzi.
Wewe ndo dada yangu kipenzi na tumezaliwa wawili, lakini katika hili unaenda jela. Mimi silipi.
Kwa sababu nitakulipia wewe mtu una vikoba vya kila aina, mara si una kausha damu, una chupi mkononi, sijui una asa, mara sijui una oya, mara sijui kila mikopo unakopa wewe. Alafu hivyo vitu vyote unavyovifanya hatuelewi vitu vya msingi faida yake ni nini.
Basi huu wa mwisho na kuahidi kakangu sio.
Sio wa mwisho, sio wa kwanza. Nakwambia ukweli, na hapa kwa jina la mama yangu mzazi, Mama Bonge, nakwambia ukweli, silipi. Na utakapoenda jela nitakuletea mkate, nitakuletea dawa ya mswaki, nitakuwa nakuja kukuangalia kila Jumapili.
Kaka, hebu usinizalilishe kiasi hicho.
Wewe umejizalisha mwenyewe na ndoa yako. Mimi mbona ushatoka kwenye maisha yangu? Wewe ushatoka hapo, kwa sababu wewe ndo ulikuwa mtu ambaye unatakiwa uniangalie mimi nakuaje, lakini dakika ya mwisho tukafanya vice versa. Mimi ndo nikawa nakuangalia wewe mwenendo wako, wewe unakuaje, wakati wewe ndo mkubwa wa kuniangalia mimi. Wewe unataka tena mimi nizungumze nini na wewe?
Sasa kibaya zaidi ambacho sijakwambia, na huu mkopo wa safari hii mume wangu haujui.
Aya, hapo ndo likobe. Asi hapana. Yaani bora angekuwa anajua bwa shemeji, tungezungumza na bwa shemeji ili nijue changamoto tunazifanyaje sisi kama wanaume. Yeye kama ajui, ina maana umemshirikisha nani? Wewe si mke wa mtu au wewe muuni?
Mimi nilichukua tu, kuna mtu alitaka kunidhamini akasema tuchukue hiyo pesa tugawane.
Mkadhaminiana. Sasa huyo aliyekudhamini mkataka kugawana, ndo fanyeni mlipe. Wewe fanya kitu kimoja, ongea na mume wako, mwambie bwana, nilikuongopea, nimepuyanga hapa, sasa tunatakiwa tuchukue kabati, tunatakiwa tuchukue hati ya nyumba tuipeleke hivi bondi. Hivyo vitu fanya.
Hata niua yule mimi kaka.
Akikuwa tunazika yule mumeo. Kwani mali watu si wamekula? Kwani wakati watu wataja mahali pale, watu wanachinja mbuzi pale, tunakula pilau, si mlikubaliana mahali na mkasema mtaishi kwenye shida na la? Hiyo sasa ndio shida ambayo mumeo anatakiwa ikubali, na ikitokea na kuua tunazika. Mimi sisubutu kupeleka kesi mahakamani.
Basi tuongee mimi na wewe, tumuite yeye tuongee tukiwa pamoja. Mimi siwezi kumwambia peke yangu.
Nifundishe maneno ya kuongea mumeo akija. Mumeo akija, mimi naongea naye vipi? Nifundishe.
Si mimi nimekopa mkopo na wale
Ah, yani wewe nielekeze mimi sasa jinsi ya kuongea na mume wako, ehe. Nasemaje?
lakini wewe yule ni mwanaume kama wewe, ongea na wewe.
Sasa kama unajua kama mwanaume kama mimi, wanaume hatukubali. Hapo nitakuvunja miguu kama sijakutoa meno na kuvunja shingo. Hivyo vitu tegemea.
Kaka, watachukua vitu vyote ndani na nitamweleza nini yule mtu?
Na kama ndani kwangu mimi hawachukui hata kimoja, yani hapo ndo nitapomuona shemeji mzembe wakichukua vitu vyovyote, yani akichukua mtu hata bakuli. Mtu akichukua hata bakuli na mvunja miguu. Hapo ndo yani wewe hapo unachokifanya ukitoka wewe sasa hivi nampigia simu shemeji namuelekeza bwana, watu wa mikopo wakija, akichukua mtu hata bakuli, hata bakuli, aliyekopa ndio alipe. Wewe ulikopa kwa sababu gani?
Nalipaje kaka, sina hela.
Kwa nini ukope? Wewe una kazi? Wewe ulikuwa na kazi mpaka ukope? Ulikuwa na kazi yoyote?
Basi naomba unilipie kaka yangu ili tumwone.
Mimi silipi, mimi nasubiria wewe uende jela nikuone hivi, nione kabisa kama kwenye familia yetu kuna mtumiwa alikuja, alikopa, akafungwa, tukawa tunaenda kumwangalia jela. Mimi nitaleta mkate, nitaleta dawa mswaki, nitakuletea mswaki.
Ah, nilipofikia ni pabaya.
Sio pabaya, pabaya kweli kweli.
Basi mimi kaka, mimi leo huku siondoki kwa sababu nikirudi tu kule wale wananidaka.
Sawa, mimi nitakachokifanya hapa kwanza kuongea na mume wako alete talaka hapa, pili niongee na serikali ya mtaa, wewe unaenda jela.
Ha!